السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله سيد الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، وصل على سيدنا محمد حتى ترث الأرض ومن عليها وأنت خير الوارثين. أما بعد، baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kadhalika baada ya kumsalia bwana wetu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, ni furaha kwangu kuweza kuwa hapa katika msikiti hunu wa Quba kwa mwalimu wetu, mzee wetu, mwanachuoni wetu Maalim Harun. Mwenyezi Mungu ampe shifa insha Allah na amsahilishie katika yale ambayo kwamba yamemfika. Na lengo la kukutania hapa katika wakati huu ni kukumbushana katika yale ambayo mtume wetu sallallahu alayhi wasallam amekuja akatufundisha na kujaribu kuelekezana katika mwongozo ulio sahihi wa mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, swala tano tunazoziswali katika huu mwezi wa Ramadhan zilikuwepo kabla ya mwezi wa Ramadhan na bado zaendelea. Vile vile Qur'ani tunayoisoma hivi sasa ilikuwepo kabla ya Ramadhan na pia bado yaendelea. Sadaka tunazozitoa zilikuwepo kabla ya Ramadhan na bado mpaka sasa zaendelea. Qablia, baadia, salatu duha na sunna zingine zote zilikuweko kabla ya Ramadhan, lakini bado zaendelea. Ila kuna swala moja haikuwepo kabla ya Ramadhan, iko katika Ramadhani peke yake, na baada ya Ramadhani itafanya nini? Itaondoka, nayo ni swala ya tarawih. Swala ya tarawih ni swala ambayo haipatikaniwi ila katika mwezi wa Ramadhani. Ramadhani yaingia, tarawih yaingia. Ramadhani yatoka, tarawih nao pia yatoka. Swala hii ya tarawih ni sunna kuiswali kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliiswali na masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam waliiswali. Waliiswali mmoja mmoja na waliiswali Vikundi vikundi. Asli ya swala hii ya tarawehe ni hadithi ya Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha ambayo al-Imam al-Bukhari ameitoa kwa matamshi ambayo yako karibu na haya tutakayoyasoma, na al-Imam Abu Dawud pia ameipokea. Hadithi inasema katika kuelezea asli ya swala ya tarawih, inna an-nabiyya sallallahu alayhi wa alihi wasallam salla fil masjid. Katika Ramadhani moja wakati wa uhai wa Mtume, Mtume aliswali msikitini mwenyewe, amekwenda peke yake msikitini akawa yuwaswali. Hadithi yasema fasalla bisalatihi nasun, kuna watu wakamuona Mtume msikitini yuwaswali, wakaja nyuma yake wakamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam bila yeye kuwaambia njooni munifuate. Fasalla bisalatihi nas, kuna watu wakamfuata Mtume katika ile swala yake. Thumma salla min alqabila, kisha Mtume siku ya pili usiku Ramadhani inayofuatia akaswali tena msikitini. Fakathura nnas, watu wakakithiri, wale waliokuwa jana wakaswali nyuma yake, siku ya pili wakaongezeka kuliko wale wa jana wakaswali nyuma ya Mtume. Thumma ijtama'u fi lailati thalitha, kisha watu wakakusanyika msikitini haswa sasa katika ule usiku wa tatu uliofuatia, watu msikiti ukajaa tele, washakusanyika pale msikitini, wamngojea Mtume aingie aanze kuswali na wao wafanye nini? Wamfuate. Hadithi inasema falam yakhruj ilaihim Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume hakutoka katika hiyo mara ya tatu. Mtume sallallahu alaihi wasallama hakutoka kabisa. Falamma asbah, alipopambaukiwa, ilipoingia asubuhi, qal, Mtume alisema kuwaambia masahaba, qad raaitu alladhi sana'tum, nimekiona kitendo mulichokifanya jana. Akimaanisha mulikusanyika watu wengi mwanisubiri mimi nije niwaswalishe. Mimi niliwaona msikitini kwamba nyinyi mmekusanyika mko wengi kabisa. Qad raaitu alladhi sana'tum, nimeona mulichokifanya jana usiku. Anasema walam yamna'ni min alkhuruji ilaykum, na hakuna kilichonizuia jana mimi kutoka kuja kuswalisha nyinyi munifuate, hakuna kilichonizuia illa anni, isipokuwa mimi qad khashitu an tufrada alaikum, niliogopea isije ikafaradhiwa juu yenu. Niliona nikitoka ile mara ya tatu na namna mulivyokusanyika wengi msikitini, niliona Mwenyezi Mungu asije akawafaradhia ikawa ile swala kwenu ni faradhi, ndiyo maana sikutoka. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa ndipo alipoanza kuonyesha asli ya swala ya tarawih. Asli yake ilianzia hapa. Mtume alitoka siku ya kwanza msikitini akaswali peke yake, watu wawili watatu wakamuona, wakaja nyuma yake wakaswali. Siku ya pili msikitini wakaongezeka kuliko wale wa jana. Siku ya tatu msikiti ukawa una watu wengi, hata mtume hajaja, wao wako ndani ya msikiti tayari wamgoja mtume aingie, akisema Allahu Akbar wamfuate. Mtume hakuja na aliwaona, na yeye mwenyewe alisema kwamba nimewaona, lakini sikutoka kwa kuwa niliogopea isije swala hii mukaambiwa ni ya faradhi na kuna wengine itawashinda. Kwa hiyo mtume hakutoka kwa kuogopea isifaradhiwe, sio kwa kuwa isiswaliwe. Hakutoka kwa kuwa yuogopea ataambiwa ni faradhi, sio kuwa yuogopa watu hawafai kuiswali ile swala. Ile swala kuiswali Watu na waswali. Lakini Mtume kilichomfanya asitoke ni kwamba ile swala isigeuke ikawa ni swala ya faradhi. Lakini kama ni watu kuiswali, watu na waendelee kuiswali. Kwa sababu hii sasa masahaba walipojua kwamba kumbe Mtume ameturuhusu hii swala sisi tuendelee kuiswali, tatizo la yeye kwamba hakuja ni ili isifaradhiwe, sio kwamba tusiswali. Masahaba wakaelewa hivyo kwamba swala hii sisi tutakaniwa tuiswali, na naam, wakawa waendelea kuiswali. Ikawa kila Ramadhani hiyo swala usiku inapatikana, watu wanaiswali. Lakini sasa hapa pakawa pana kitu fulani chaendelea. Watu wakawa wakiingia msikitini, mwingine yasimama pale peke yake yuwaswali, na swala za usiku mtu atoa sauti, kwa hiyo yuwaswali pale peke yake, mwingine labda yuko hapa peke yake, mwingine labda yuko hapa peke yake. Sasa hizi sauti zinakuwa kama na mgongano. Hata ule unyenyekevu na khushu' ukiwa kwenye swala, khushu' inafanya nini? Inaondoka. Kikundi kidogo cha watu wachache kinasimama pale, kuna mtu hapo yuwaswalisha, kikundi chingine kiko pale. Kwa hiyo katika msikiti mmoja ikawa kuna grupu grupu za swala, huyu yuko hapa peke yake, huyu peke yake, pale watu wanne, pale watu sita, pale watu watatu, watu wakawa wako hivyo wengi wengi wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, mpaka Mtume akaenda mbele za haki, akawa khalifa Sayyiduna Abu Bakr as-Siddiq. Hali ikaendelea kuwa hiyo hiyo kwa miaka yake miwili na miezi 6 aliyokuwa khalifa, bado hali ni hiyo hiyo. Alipokuja Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, ndiyo hali ikabadilika, lakini bado swala yafanywa nini? Yaswaliwa. Wakati wa khilafa ya Sayyiduna Umar, siku moja Sayyidina Umar akaingia msikitini Ramadhan, fawajadahum qad kathuru, akapata watu msikitini ni wengi wako ndani ya msikiti. Wa asbaha almasjidu muktadhan bisahabati wattabi'in, msikiti ukawa una msongamano wa masahaba na tabi'ina, kwa sababu Mtume ashakwenda mbele za haki, Saidina Abubakar ashakwenda. Kwa hiyo kizazi kilichoko si masahaba watupu, tabi'ina nao pia wapo ambao wamewaona masahaba peke yake, hawakumuona Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa msikiti ukawa umejaa masahaba, kuna tabi'ina, wote wako ndani ya msikiti wameketi, wengine waswali, wengine waswali kikundi kikundi, wengine mmoja mmoja. Wa kullun, kila mmoja yusalli ala hida, anaswali peke yake, au bijamaatin ma'a sahibin lahu, au wengine ni kijigrupu, kuna mtu ndo anayekiongoza. Fanadhara ilaihim, Sayyidina Umar akawatizama, nadharata mutabassirin bihalihim, tizamo la mtu ambaye yuwapeleleza hii hali inakwendaje, mbona msikiti umekuwa watu ni wingi alafu hakuna umakini, hawa hapa hawa hapa, sauti ya hawa ya wagonga wale, hawa ya wagonga hawa. Sayyidina Umar akaiangalia ile hali, akaona njia mzuri ni hawa watu wote ni wakusanye pamoja, kisha mbele yao niweke imam awaswalishe hii swala, iwe sasa mtu akiswali apata utulivu, sauti inayotoka ni sauti moja. Na mbali na hapo, lau nitaendelea kuacha hivi, hawa masahaba hawa na hawa tabiina hawa watakufa, kutakuja vizazi hadi vizazi, mpaka tukifika kina sisi leo hakuna anayeswali tarawih. Kila wanaokuja mbele wavivu wavivu, kila wanaokuja mbele ibada wazipunguza punguza. Itakuja fika mahali wanaoswali tarawehe hakuna tena, ni watu tu mmoja wawili, tarawehe zitapotea. Lakini tukiweka mtu mmoja pale mbele, zitabakia, zitakuwa na utulivu, zitakuwa zina mwelekeo zaidi. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akaamua jambo hilo alifanye, akawakusanya watu msikitini, akampitisha mmoja katika masahaba ambaye alikuwa ni Ubay ibn Ka'b, akamwambia Sayyiduna Ubay, pita mbele, swalisha watu. Ikawa sasa watu waswalishwa na imamu huyo mmoja.
Alipita siku nyingine akawaangalia tena watu walivyokusanyika, namna kulivyo sasa. Kuna maneno yeye mwenyewe Sayyidina Umar akamtoka, ikawa yasema ni'matil bid'atu hadhihi, ni'matil bid'atu hadhihi, hii ndiyo bid'a nzuri kabisa, hii ndiyo bid'a nzuri. Wallati yanamuna anha afdalu min allati yaqumun, na ile wanayolala wakaiacha ndiyo bora zaidi kuliko hii wanaosimama wakaiswali. Akikusudia watu wasimama saa hii tarawih, alafu tahajjud waziacha, zile wanazoziacha wakalala hawaamki, ile ni bora zaidi kuliko hii ni tahajjud. Akikusudia kuliko tarawih, akikusudia kwamba tarawih ni kitu kando na tahajjud nayo qiyamul layl ni kitu kando. Ndio maana akasema ile wanayolala wakaiacha, ina maana bado kuna swala ya usiku. Ile wanaolala wakaiacha qiyamul layl ni bora zaidi kuliko hii wanayosimama hii tarawih. Bimaana lau utazifananisha baina ya tarawih na qiyamul layl, wataka kuswali moja uache moja, bora ni ipi ya kuswali? Bora ni tahajjud. Kwa maneno haya Sayyiduna Umar ibn al-Khattab, tahajjud ndiyo bora zaidi. Sasa anasema hiyo ambayo watu huiacha ndiyo ina ubora kuliko hini. Yuridu akhira al-layl, akikusudia ile swala ya mwisho wa usiku ambayo ni tahajjud. Wa kana an-nasu yaqumuna awwala, na watu walikuwa wakisimama mwanzo wa usiku. Hadithi hii ameipokea al-Imam al-Bukhari radhiyallahu anhu. Kwa muktadha huu sasa, tarawih ikawa yaswaliwa kwa jamaa na hakuna sahaba hata mmoja, kina Sayyidina Ali, kina Ibn Mas'ud na wengineo tele, hakuna hata mmoja aliyomwambia Sayyidina Umar, mbona wakhalifu kitu ambacho mtume hakukifanya wewe? Na mtume aliwakusanya watu, mtume aliwaambia watu waswali nyuma imamu mmoja. Masahaba wote wako na wakanyamaza, masahaba wote wako na wakaswali nyuma ya Ubay ibn Ka'b. Hiyo ikajulisha ya kwamba alichokifanya Sayyidina Umar hakukhalifu sunna ya mtume, bali ndiyo sunna yenyewe ya mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu masahaba wasingelinyamaza iwapo kitu hicho kina makosa ndani yake. Na Sayyidina Umar ni katika wale ambao walikuwa washapata ruhusa kutoka kwa mtume ya kuweka sunna katika dini hii. Katika hadithi ya mtume sallallahu alaihi wasallam iliyopokewa na al-Imamu Ahmad, Abu Dawud, At-Tirmidhi na Ibn Majah, mtume aliposema alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin addu alaiha bin nawajidh. Alaikum bisunnati, mtume anasema jilazimisheni na mwenendo wangu, sunna zangu zishikeni, wa sunnati al-khulafai ar-rashidin al-mahdiyyin, na sunna za makhalifa waongofu wenye kuongoza ama walioongozwa, fuateni sunna zangu na sunna zao. Addu alaiha bin nawajidh, ziumeni kwa magego, yani zile sunna za mtume aliotuachia na sunna za hawa makhalifa waongofu, tuziume kwa haya magego, meno ya huku haya tuzishike kabisa, tusiziache. Kwa hiyo Saidina Umar yumo katika al-khulafau ar-rashidun. Kwa hiyo alikuwa tayari anao ruhusa yeye ameipata kutoka kwa mtume kwamba kitu akikiweka sisi tukifuate kitu kile. Mbali na hadithi hiyo, amepokea vile vile al-Imamu Ahmad pamoja na al-Imamu Tirmidhi pamoja na Ibn Majah kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, iqtadu billadhaini min ba'di, wafuateni wale wawili wanaokuja baada yangu. Kuna watu wawili watakuwa baada yangu, wafuateni Abi Bakrin wa Umar. Watu wawili hao nani na nani? Abi Bakr na Umar. Mtume asema wafuateni. Kwa hiyo Sayyidina Umar kuwakusanya watu ni sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, akaiboresha tarawihi, akaitengeneza vizuri, alhamdulillah.
Mpaka leo swala ya tarawih iko ulimwengu mzima. Fadla zarudi kwa Sayyiduna Umar ibn al-Khattab alipowakusanya watu. Lau si kitendo hicho, huenda ingelikuwa leo sote wavivu. Ingelikuwa ni ile mtu kuswali peke yake peke yake. Ukinigusa mimi ustadh, vipi? Utakuja msikitini leo? Utakwambia nitaiswalia nyumbani. Ukimuuliza imamu atakwambia nitaiswalia nyumbani. Ukimuuliza maamuma atakwambia mimi nitaiswalia nyumbani. Sasa ingelibakia vipi tarawih? Kwa hiyo fadhila ni za Sayyiduna Umar ibn al-Khattab kwa jambo hilo zuri aliloliweka na likawa limebakia mpaka leo. Na ile sunna ya Mtumi alipotoka siku ya kwanza watu wakamfuata, siku ya pili ikawa mpaka leo bado ipo yaendelea, alhamdulillah, katika kila mwezi wa Ramadhan. Sasa hapa pana swali muhimu. Sayyidina Umar alipowakusanya watu nyuma ya imamu mmoja, waliswali rakaa ngapi? Hiyo tarawih alipowakusanya watu nyuma ya imamu mmoja, watu waliswali rakaa ngapi za tarawih? Tukijua rakaa ambazo Sayyidina Umar waliziswali zama zao, twajua hizi ndio mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Sasa katika suala zima la rakaa, riwaya zilizotajwa si moja, ni riwaya kadhaa zimetofautiana, lakini tuzisikize na tushike zile idadi tutakazozitaja, kisha tutapata kuzijua ni zipi ambazo masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallama waliziswali. Riwaya ya kwanza inasema kutoka kwa al-Imam al-Baihaqi iliyoko katika As-Sunanul Kubra, na pia vile vile ameisahihisha hii tutakayoisoma al-Imam al-Qastallani katika sharhi yake ya Sahih al-Bukhari, al-Imam as-Subki katika sharhi yake ya Al-Minhaj, na Al-Kamal ibn al-Humam katika sharhi ya Hidayah, na Az-Zain al-Iraqi katika sharhi ya At-Taqrib, na al-Imam an-Nawawi katika Majmu'. Wote wametaja hichi tutakachokisoma. Wamepokea ya kwamba ani Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu, kumpokea huyu bwana akiitwa As-Sa'ib ibn Yazid radhiyallahu anhu, qal, amesema huyu bwana, kanu yaqumuna, walikuwa wakisimama, ala ahdi Umar ibn al-Khattab, katika zama za Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, fi shahri Ramadhana, katika mwezi wa Ramadhan, bi 20 rak'atan, wakisimama kwa raka ngapi? 20. Hii ni riwaya kwanza na maneno yaendelea, lakini tuikomee hapa. Walikuwa wakisimama wakati wa Sayyidina Umar katika swala ya tarawih ya Ramadhani wakiswali raka ngapi? 20. Hiyo ni idadi ya kwanza tulioanza kupewa iliyokuwa ikiswaliwa zama hizo za makhalifa waongofu. Riwaya hii yatiliwa nguvu na ile riwaya nyingine ya al-Imamu Malik katika Muwatta yake kumpokea Yazid ibn Ruman. Anasema huyo Yazid ibn Ruman, kana nnasu, walikuwa watu, fi zamani Umar, katika zama za Sayyidina Umar, yaqumuna fi Ramadhana, wakisimama katika mwezi wa Ramadhani, bi 23 rak'a, kwa rakaa 23. Kwanza pale nyuma tumeambiwa rakaa 20 za tarawih, hivi sasa tuambiwa rakaa ngapi? 23. Ili 20 ni kama zile tulizotajiwa nyuma, tatu ni zile za witri. Qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq katika kuisherehesha, qala Shaukani, al-Imam Shaukani katika kusherehesha haya maneno amesema, qala Ibn Ishaq, Ibn Ishaq amesema, wa hadha, na riwaya hii ni ya rakaa 23, athbatu ma sami'tu fi dhalik, ndiyo riwaya iliyothubutu zaidi kulingana na yale niliyoyasikia katika mambo ya idadi ya rakaa.
Kuhusu masala ya idadi za rakaa za tarawih, riwaya niloisikia iliyothubutu zaidi ni hii riwaya ya kwamba tarawih ni rakaa ngapi? 23. Hii ni riwaya ya pili ambayo yajulisha zama hizo ilikuwa rakaa ni 23. Riwaya nyingine inayotilia nguvu kwamba ni rakaa 23 ni ile iliyotolewa na al-Imam al-Marwazi an Zaid ibn Wahb annahu qala, Zaid ibn Wahb amesema, kana Abdullah ibn Mas'ud, alikuwa Abdullah ibn Mas'ud sahaba wa mtume huyu, yusalli lana fi shahri Ramadan, akituswalisha sisi katika mwezi wa Ramadhan, fayansarifu, kisha swala ya Isha yuondoka, wa alaihi lailun, na bado usiku upo juu yake, yani bado usiku ni mwingi. Antuswalisha tarawih tukamaliza, akaondoka na bado usiku ni mwingi. Qala al-A'mash, al-Imam al-A'mash amesema, kana yusalli 20 rak'a. Katika kuelezea hii ni hadithi kwamba huyu sahaba akiswalisha kisha akiondoka usiku huko, anasema ilikuwa akiswalisha rakaa 20, yutiru bi 30, akiswali witri rakaa ngapi? 3. Jumla zote zinakuwa ngapi? 23. Hizi riwaya ambazo tumezisoma ni riwaya zinazoelezea kwamba rakaa za tarawehe zama za masahaba wa Mtumi ilikuwa ni rakaa ngapi? 23. Tayeb. Mbali na hizi tulizosema, lakini pia vile vile zimepokewa riwaya zingine zinazoonyesha kwamba rakaa ziliwahi kuswaliwa zaidi ya 23. Wako walioswali zaidi ya rakaa ngapi? 23, 20 za tarawehi na 3 za witri. Katika walioswali rakaa hizo ni ile riwaya kutoka kwa Zurara ibn Abi Auf ibn Aufa annahu kana yusalli bihim fil Basra, huyu alikuwa akiswalisha watu kule Basra 34 rakaa 43. Tumetoka 23 tumefika ngapi sasa? 43. Alikuwa akiswalisha watu 43, wayutiru bi 30. 34 sio 43, 34. 34, 34, wayutiru bi 30, kisha akiswali witri raka ngapi? 3. 34 jumlisha na 3 za witri zitakuwa ngapi zote? 37. Kwa hiyo ziko riwaya za 23 na iko riwaya hii tumeipata ya raka ngapi? 37 pamoja na witri. Tayib. Wachilia mbali riwaya hiyo, iko riwaya imepokewa kwamba masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam swala ya tarawehe iliswaliwa zaidi ya 37. 37 iko zaidi yake. Tulianza 23, iko pia ya 24, lakini tumeiacha kwa sababu ni hapo hapo. Iko riwaya hii tuliosoma sasa 37. Iko riwaya nyingine inayosema kutoka kwa Daud ibn Qais anasema, adraktu an-nasa fi zamani Abban ibn Uthman, niliwapata watu mimi katika zama za huyo Abban ibn Uthman wa Umar ibn Abdul Aziz, yani bil Madina, akikusudia aliwaona watu Madina, yaqumuna bi 36 rakaa, wanasali tarawih rakaa 36, wayutiruna bi 30, kisha wasali witri rakaa ngapi? 3. 36 jumlisha 3 zimekuwa ni rakaa ngapi hizo? 39. Kwa hiyo tumetoka 37 tumefika mpaka ngapi sasa? 39. Zimepokewa riwaya kwamba tarawih iliwahi kufika idadi hiyo. Kadhalika ziko riwaya za zaidi ya hapo 39, bado ziko zingine zaidi ya 39.
Katika riwaya iliyopokewa kutoka kwa al-Imamu Tirmidhi anasema aktharu ma qil, idadi nyingi iliyowahi kutajwa, annahu yusalli 41 ma'al witr, ni mtu aswali rakaa 41 pamoja na witri. Rakaa 41 changanya na tatu za witri, jumla zitakuwa ngapi? 44. Kwa hiyo tumepanda juu zaidi, tumefika katika rakaa ngapi sasa? 44. Twaiswali swala ya tarawih 44, bado iko zaidi yake iliyoizidi, nayo ni riwaya iliyopokewa kutoka kwa Al-Hafidh Ibn Hajar aliposema kwamba swala ya tarawehe bi 46 ni rakaa 46, wa thalathun witrun, na rakaa tatu ni witri. 46 na 3 zimekuwa ngapi? 49. Swala ya tarawehe idadi zote hizi imepanda mpaka ikafika huko. Kwa hiyo swala ya tarawih idadi zilizotajwa katika rakaa, riwaya ziko kadhaa, ziko mpaka za 60, lakini riwaya ambazo tumezipata ndizo zilizotajwa na maswahaba, yani wao walikiswalisha, tumepata ni idadi ya rakaa ngapi? 23. Sasa hapa nataka tulahidh kitu kimoja. Hapa nataka tuzinduke ya kwamba idadi tulizotajiwa hapa ni kuanzia 20 kwenda mbele. Idadi tulizotajiwa ni kuanzia 20 kwenda mbele, 23, 30 na 40, zote hizo kuanzia 20 kusonga mbele. Sasa kwa riwaya hizi tulizozisoma, na riwaya ni nyingi, hata ukisoma kitabu Al-Hadyu An-Nabawi Sahih fi Salati Tarawih utaona kumetajwa riwaya nyingi pale. Riwaya zote hizo ndizo zilizofanya maimamu waje na msimamo wao. Sasa Al-Imamu Shafi'i ama Ash-Shafi'iyya wote wanazuoni wa Kishafi'i, wal Ahnaf na wanazuoni wote wa Kihanafi, wafuasi wa al-Imamu al-A'zamu Abu Hanifa, wal Hanabila, hata Mahambali wote, haya madhahib matatu wote wakakubaliana ila annaha, kwamba hii swala ya tarawihi 20 rak'atan, ni rakaa 20. Haya madhhab matatu baada ya kuzipitia pitia hizi riwaya, wote wakakubaliana na madhhab ni manne, wakakubaliana ya kwamba swala ya tarawih ni raka ngapi? 23, biashri taslimatin, na kupatikaniwe salamu ngapi? 10 katika hizo raka 23. Akhidhina, wamekuja na msimamo huu kwa kuchukua bima sahha ani sahabati ridwanullahi alaihim, kwa kile kilichoswihi kutoka kwa masahaba, radhi za Allah ziwaelee masahaba, ambacho tumekisoma sasa hivi, imesihi kwao raka 23. Annahum salluha, kwamba masahaba wameiswali tarawih fi ahdi Umar, katika zama za Sayyidina Umar, wa Uthmana, na zama za Uthman, wa Ali, na zama za Ali, 20 rak'atan. Waliswali katika zama zote hizi, waliswali raka ngapi? 20. Waqala bihi aidha, na ametilia nguvu kwamba ni rakaa 20 pia sahibu kitabi sunna, sahibu kitabi fiqhi sunna, mwenye kitabu cha fiqh sunna As-Sayyid Sabiq ametilia nguvu pia kwamba tarawih ni rakaa 20. Wanakala, na akanukuu mwenye hicho kitabu annahu madhhabu Daud adh-Dhahiri, kwamba hayo pia yalikuwa ni madhhab ya al-Imam Daud adh-Dhahiri. Kwa hiyo wanazuoni wa Kishafii, Hanbali, Mahanafi wote wakakubali kwamba jamanini, tarawehe ni raka ngapi? 23. Haya wameyatoa wapi? Wameyatoa katika mafunzo walioyasoma katika masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imam Tirmidhi hapa anaongezea, anasema wa aktharu ahli al-ilmi, na watu wengi katika watu wenye elimu, Ala maruya, wako katika kile kilichopokewa an Umara, kupokewa kwa Umar, wa Ali na Ali, wa ghairihima, na wengineo, min ashabi Rasulillah. Wa huwa qaulu Nawawi, na neno hilo la 20 ni neno la al-Imamu Nawawi wa Ibn al-Mubarak, pamoja na Abdullahi Ibn al-Mubarak. Kwa hiyo hivi ndivyo wanazuoni wakakubaliana, wingi wao madhhab jumhurul ulama wakakubaliana kwamba tarawih ni raka ngapi? Rakaa 23. Na ndio maana Ibn Taymiyyah pia naye akatilia nguvu kwamba tarawih ni raka ngapi? 23. Ukienda ukisoma katika fatawa yake amepokewa akisema qad thabata, imethubutu anna Ubay ibn Ka'b, kwamba Ubay ibn Ka'b yule sahaba ambaye Sayyidina Umar alimweka aswalishe watu, imethubutu kwamba huyo sahaba kana yaqumu binnasi, alikuwa akisimama kuwaswalisha watu 20 rak'atan, akisimama kuswalisha watu raka ngapi? 20, fi qiyami Ramadhana, katika kisimamo cha Ramadhani, yani tarawih. Wayutiru bi thalathin, kisha akiswali witri raka ngapi? 3, jumla ni 23. Faraa kathirun min alulama, Ibn Taymiyyah anasema wanazuoni wengi wakaona anna dhalika huwa sunnatu, kwamba hizo raka 23 ndio nini hiyo? Ndio sunna. Li'annahu iqamatun baina almuhajirina wal ansar, kwa sababu zilisimamishwa mbele ya muhajirin na mbele ya maansar. Walam yunkir munkirun, na hakupinga mwenye kupinga kwamba mtume hakufanya hivi. Ziliswaliwa 23, muhajirina wako, maansar wako, hakutokeza mtu hata mmoja kupinga jambo hilo. Anasema baada ya maneno haya Ibn Taymiyyah, wa hadhihi hiya suratul ijma', na hii ni ndiyo picha ya ijma', kwamba wanazuoni wote wamekubaliana ni ijma' kwamba tarawih katika Ramadhani ni kuswaliwa raka ngapi? 23 za witri. Hivyo basi ndugu zangu, tumepata kujua kwamba tarawih iko tangu zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume aliswalisha na Sayyidina Umar aliiboresha. Rakaa ngapi? Rakaa ni 23 kwa haya tuliyosoma pamoja na mengineo mengi ambayo bado hatujayasoma. Kwa hiyo tumeweza kufahamu tarawih ya rakaa 20 ndiyo sunna. Tarawih ya kuongeza 3 baada ya 20 zikawa 23 za witri ndiyo masahaba walioiswali. Na maadamu masahaba hiyo ndo walioiswali, watakuwa wamemwiga nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ina maana na Mtume zile siku alizoswalisha ilikuwa ni hizo rakaa 23. Anasema mwenye kitabu huyu, anna sahabata qad ittafaqu ala salati tarawih, masahaba wameafikiana kwamba swala ya tarawih 20 rak'atan, raka 20. Watabi'ahum ala dhalika tabi'un, na matabi'ina pia wakafuata barabara hiyo hiyo. Faman ba'dahum, na hata waliokuja baada yao, yani tabi'i tabi'in, wakafuata barabara hiyo hiyo. Walam yukhalifhum ahadun min as-salaf as-salih, na watu hawakukhalifu katika wema waliotangulia, hakuna aliokuja kukhalifu illa fi ziyadati al-adad, watu walikhalifu katika kuzidisha idadi. Ndio pale tukaenda tukapata 37, 40. Watu walikhalifu kuzidisha, sio kupunguza. Watu walikhalifu kuzidisha ala al-20, kuzidisha zaidi ya zile ngapi? 20. Kwa hiyo wako waliozidisha kama tulivyosoma, wako waliozidisha, lakini sunna kamili ni kuiswali swala ya tarawih rakaa 20 pamoja na rakaa 3 za nini? Za witri. Swali lingine ambalo hili ndio tutakuwa twafunga kabisa muhadhara wetu wa leo.
Ikiwa dalili tulizozisoma hapa na maneno tuliyoyaeleza ya wanazuoni wakubwa kama kina Ibn Taymiyyah kwamba tarawih ni 23, mbona tumepata tarawih imepungua chini ya hapo? Ikiwa ni kuanzia 20 kusonga juu, mbona tumekujaona tarawih iliyoshuka chini ya 20, ambapo tarawih hii ipo yaswaliwa, lakini wanaoiswali waiita qiyamul layl, rakaa 8 na 3 za witri zikawa rakaa 11. Hii ni ipi? Hii yatoka wapi? 11. Tayib, hii inapo mahali inapotoka, tupasikilize mahali hapo, kisha tuweze kugonganisha ni 23 ni 11, tugonganishe hapo. 11 imetoka katika hadithi iliyopokewa na al-Imamu al-Bukhari pamoja na al-Imamu Muslim pamoja na al-Imamu Abu Dawud na al-Imamu An-Nasa'i na At-Tirmidhi na Malik katika Muwatta yake kumpokea Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha. Sayyidatuna Aisha amesema, ma kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, hakuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam yazidu fi Ramadhana, akizidisha katika Ramadhani, wala fi ghairihi, wala katika miezi mingine isiyokuwa Ramadhani, ala 11 rak'atan, Mtume hakuwa akizidisha rakaa 11. Na Aisha anasema Ramadhan na hata miezi mingine, Rabiul Awwal, Jumada al-Ula, Sha'ban, Shawwal, Rajab, Mtume hakuwa akizidisha zaidi ya 11. Akifika 11 khalas. Mtume akiswali ikifika 11 khalas. Sasa hii ni riwaya tulioisoma sahihi isiyo na shaka, nyeupe kweli kweli, ndiyo iliyoleta rakaa 11 ambazo leo twaziona. Swali ni, ilikuwa yazungumzia 11 tarawihi ama yazungumzia 11 witri? Ilikuwa yazungumzia 11 nini? Na Aisha hakutaja kwamba ni tarawihi. Amesema Mtume hakuwa akizidisha bwana, hakuwa akizidisha, si Ramadhani wala si miezi mingine. Mtume hakuwa akizidisha zaidi ya raka ngapi? 11. Swali, na Aisha alikuwa azungumzia Mtume hakuzidisha 11, azungumzia tarawihi ama azungumzia witri? Jibu lake, na Aisha radhiallahu anha hakuwa akizungumzia tarawih kabisa, bali alikuwa akizungumzia qiyamul layl ama alikuwa akizungumzia witri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa nini twasema hivi? Twasema hivi kwa sababu kwanza katika hadithi kumekuja neno wala fi ghairihi, Mtume hakuwa akizidisha Ramadhani na miezi mingine isiyokuwa Ramadhani. Swali letu laja, miezi mingine isiyokuwa Ramadhani inao tarawehe? Inao tarawehe miezi mingine? Jibu lake ni kwamba miezi mingine haina tarawehe. Ikiwa miezi mingine haina tarawih, maana yake ni kusema na Aisha ilikuwa hazungumzii tarawehe basi. Ikiwa miezi mingine haina tarawehe, na Aisha basi ilikuwa haongelei tarawehe. Bila ya shaka alikuwa akiongelea kitu ambacho Mtume yuakifanya sawa sawa iwe Ramadhani, sawa sawa iwe si Ramadhani. Na kama ni kitu ambacho chafanywa Ramadhani na miezi mingine, hicho hakiitwi tarawehe. Tarawehe yafanywa ndani ya Ramadhani peke yake. Ramadhani ikianza, tarawehe yaanza. Tena tuanza tarawehe hata kabla kuanza kufunga, sio? Tukishauona mwezi au tukapewa habari za mwezi, tayari sisi tuanza kuswali nini? Tarawih. Na saumu tutaianza kesho.
Tarawih ndo tunaoianza mwanzo. Kwa hiyo tarawih yaanza mapema kuingia Ramadhan, tarawih yaanza. Hakuna mtu kusema mimi sikujipanga kuiswali leo, tarawih wacha ianze kesho. Kama huji usije, kwa sababu ni sunna, si lazima. Lakini kama waja njoo leo, kwa sababu sisi tayari tuanza leo, Ramadhani imeingia. Hivyo basi Nana Aisha hakuwa akiongelea tarawihi, kwa sababu tarawihi yapatikaniwa Ramadhan peke yake, na yeye katika maneno yake amesema Mtume hakuwa akizidisha, si Ramadhani wala si miezi mingine, hakuwa akizidisha rakaa zaidi ya 11. Na kwa kuwa ametaja si miezi mingine, tumejua kwamba hizo rakaa hazikuwa rakaa za nini? Za tarawih. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam mwezi huu wa Ramadhan anaujua fadhila zake hata kumliko kiumbe mwingine yoyote yule. Hakuna mtu atasimama aseme ati yeye aijua fadhila ya Ramadhan sana kumliko nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah azijua fadhila za Ramadhan zaidi. Na ndio maana Mtume kuna mambo ya ziada alikuwa nayo. Mtume kumi la mwisho akiketi itikafu msikitini hatoki. Masaa yote yuko msikitini. Si mchana, si usiku, yuko msikitini. Kumi zima la mwisho. Mtume alikuwa akijipinda kumi lote, kumi la mwisho aketi msikitini haswa, hata nyumbani kwake hendi. Wakeze wakimtaka kwa mazungumzo kumuona, wakimfuata msikitini. Sisi tukiwa tunazijua fadhila za Ramadhani, kumi zima la mwisho kweli twalala msikitini tukashinda msikitini, twaingia mtegesho mtegesho, ama sio? Twaingia kuswali tahajjud, na hivyo hivyo mtu yuko kule nyuma yualala, na ukimwamsha yuakasirika. Umekuja kufanya nini wewe? Umetoka nyumbani umeacha kitanda, umekuja msikitini kulala msikitini, uamke usiku qiyamul layl, na bado akiamshwa pia yafanya nini? Yokasirika. Sisi hatujui fadhila za Ramadhani bwana, na ndio maana Ramadhani yaingia, Qur'ani hatujaipa haki yake. Ramadhani yaingia, sadaka hatujazipa haki yake. Ramadhani yaingia, sunna hatujazipa haki yake. Sisi hatuijui fadhila ya Ramadhani kikamilifu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ndiye mwalimu katika hilo, anaijua kweli fadhila ya mwezi wa Ramadhani. Sasa ikiwa Mtume aijua fadhila ya mwezi wa Ramadhani, hivi ni kweli kitu anachokifanya nje ya Ramadhani atakilinganisha sawa sawa na anavyokifanya ndani ya Ramadhani? Kweli mimi Muhsin Ali ninavyofanya nje ya Ramadhani, Ramadhani nafanya kwa uzuri zaidi na najitahidi zaidi. Kama nje ya Ramadhani naswali sunna, Ramadhani naswali zaidi. Nje ya Ramadhani nasoma Qur'an, Ramadhani naisoma zaidi. Nje ya Ramadhani nafanya mema, Ramadhani nayafanya zaidi, kwa sababu hii ni Ramadhani. Itakuwaje watu duni kama sisi Ramadhani tufanye zaidi ya tunavyofanya siku zingine, lakini Mtume Ramadhani aswali rakaa 11 na siku zingine pia aswali hizo hizo ngapi? 11. Itakuwaje? Yani sisi na Mtume sasa anayefanya zaidi Ramadhani ni nani? Hivi ni sisi? Sisi Ramadhani tufanya zaidi, lakini Mtume yeye tu ndio ambaye nje ya Ramadhani 11 hazidishi, ndani ya Ramadhani 11 hazidishi. La, mefahamika makosa. Hizo 11 si tarawihi. 11 hizo ni moja kati ya mambo mawili. Imma ni idadi ya rakaa za witri, kwamba Mtume katika Ramadhan tarawehe ukiweka kando, akiamka usiku qiyamul layl, baada ya kufanya ibada zake huswali witri rakaa 11. Tarawehe kando, ha? Tarawehe ashaiswali, sasa ameamka tahajjud. Tahajjud hiyo akaiswali, sasa anataka kuswali witri. Witri si ndo swala ya mwisho ya usiku? Ij'alu akhira salatikum bil-laili witra, swala ya mwisho ya usiku Mtume amesema iwe witri. Autiru ya ahla alquran, Swalini witri enyi watu wa Qur'an. Mtu atakianiwa swala yake ya mwisho kuiswali iwe ni witri. Witri haiko Ramadhani tu, iko kila wakati mwaka mzima. Ndiyo swala ya mwisho unaofaa kuiswali ya sunna baada ya Isha, ukapiga na baadia yako pale. Kama utasimama usiku, waisubirisha usiku, ukimaliza ibada zako za usiku waswali witri. Usiku leo sisimami mimi nitalala. Baada ya kabli baadia yako ya Ishai unasongea kando, unapiga witri kabisa. Witri inatakiwa kila usiku iswaliwe. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hizi 11 ambazo Nana Aisha amezitaja, hizi ni qiyamul layl. Hiyo ndiyo maana ya kwanza. Yeye ni Mtume akisimama akishaswali tarawih, halafu akaamka usiku akaswali na tahajjud akamaliza, yataka kufunga jamvi la swala, ataka kufunga chapter, yuwafunga kwa hizi raka ngapi? 11 za witri. Na imepokewa kutoka kwa al-Imam Tirmidhi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, alwitru bi 13, witri ni rakaa 13, zikikushinda wa 11 rakaa 11, zikikushinda wa 9 rakaa 9, zikikushinda wa 7 rakaa 7, zikikushinda wa 5 5, zikikushinda wa 3 3, zikikushinda wa wahidatun rakaa hini moja. Kwa hiyo witri yaanza rakaa moja yaenda mpaka rakaa 13. Moja ndiyo kidogo, 13 ndiyo nyingi. Sasa Rasulullah akisimama usiku akafanya ibada zake, akimaliza ataka kukunja mkeka wa swala afunge, asubiri siku ya pili. Sasa Mtume alikuwa akifunga kwa witri ya rakaa 11. Hiyo ndiyo maana ya kwanza. Anasema huyu mwanachuoni ambaye kitabu chake tunacho hapa, anaitwa Sheikh Yusuf Khattar Muhammad, anasema neno la kwamba tarawehe ni rakaa 8, 3 ndiyo witri, jumla ziwe 11, anasema hadha ba'idun jidda, neno hili liko mbali mno, haliwezekani ikawa Mtumi ailinganisha Ramadhan na siku nyinginezo. Siku nyinginezo hiyo swali 11, basi Ramadhani pia Rasulullah huongezi, Ramadhani pia swali zile zile 11. La, hizi zilikuwa si tarawih. Mtumi aijua fadhila ya Ramadhani, na Ramadhani Mtumi amefanya zaidi ya hivyo. Zaidi ya hivyo ni ngapi? 23. Tumejuaje ni 23? Masahaba wamezifanya. Kwa hiyo ima ni witri au ni rakaa za qiyamul layl 8, kisha Mtume akimalizia witri na rakaa ngapi? 3. Kwa hiyo hakuna wala haipo swala inayoitwa salatu tarawih ambayo ni rakaa 8 3 za witri. Hakuna hiyo. Mtume kweli aliswali 11 kweli, lakini zilikuwa ni nini? Si tarawih, zilikuwa ni za usiku. Imma ni witri zote 11 au 8 zilikuwa ni tahajjud, yani qiyamul layl, 3 zilikuwa ni witri. Na ndio swala tunazozisimama mwisho wa Ramadhani, si ndio hivyo? Linapofika 10 la mwisho tukilala misikitini tutaswali raka ngapi? 8 qiyamul layl, halafu imamu yatuswalisha ngapi? 3 za witri, jumla zinakuwa ngapi? 11. Lakini hatuswali 11 kwenye tarawih kwa sababu twajua tarawih ni kitu kando na zile ni kitu kando. Na ujue kwamba ni kitu kando, zile 8 zinazoswaliwa hazina kupumzika, wakati neno la tarawih la maanisha kupumzika. Salatu tarawih maana yake swala ya kupumzika. Walipokuwa wakiswali masahaba ilikuwa kila baada ya raka 4 wakitoka wakienda wakitufu al-Kaaba, watufu wapumzika raka 4, wakimaliza ndio watufu al-Kaaba, alafu waregea, wapiga 4 zingine watoka watufu al-Kaaba, waregea, wapiga 4 za tatu watoka watufu, mara 5 waitufu al-Kaaba. Kwa jumla zitakuwa raka ngapi hizo? 20.
Wakitufu mara kwanza, baada ya 4 wakitufu mara pili, ndio kukaa kuna zile nyuradi katikati. Kila rakaa 4 kuna nyuradi, watu wapumzike, kwa sababu ndio maana ya neno la tarawih. Zile 8 hazina kupumzika, hazina kupumzika. Na ndio maana tukiswali qiyamul layl hatufanyi nini? Hatupumziki. Imamu yuamaliza kupiga salamu ni kunota mala maji kwainukiwa tayari kwa swali zingine. Kwa sababu hiyo si tarawih, hiyo ni swala ya usiku. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, Al-Imamu Shafi'i, Abu Hanifa na Al-Imamu Ahmad ibn Hanbal na wafuasi wao wako katika kwamba tarawih ni rakaa ngapi? 20. Hii iliendelea mpaka zama za kina Al-Imamu Malik, tarawih ni 20. Nikisema 20 maana yake 23. Wal-Imamu Shafi'i, wote hao. Kisha kweli yawezekana Sayyidatuna Aisha radhiyallahu anha amuone mtume nyumbani yoswali 11, alafu watu msikitini waswali 23, kisha anyamaze asiwaambie mnachokifanya mmakosa? Mke wa mtume amemuona mtume nyumbani akiswali rakaa ngapi? 11. Mke wa mtume huyo huyo amejua kwamba kule msikitini watu waswali rakaa 23, kisha akafanya nini? Akanyamaza. Ni Sayyidatuna Aisha ama ni nani huyo? Kama ni nana Aisha, na hizi 11 alizoziona ndizo zilizofaa ziswaliwe msikitini, angeliwaambia, angewaambia hapana, mbona mswali 20? Umar, mbona waamrisha watu waswali 23? Mtume ameswalisha 11, hivyo sivyo? Angeliwaeleza, kwa sababu masahaba hawakuwa wakinyamazia munkar kabisa, hawakuwa wakinyamazia kitu kinachokhalifu sunna ya Mtume. Lakini nana Aisha amenyamaza kimya msikitini kwa swali 23, na yaendelea hivyo basi. Umar, Uthman, Ali na nana Aisha zama zote hizi yuko hai, kisha amefanya nini? Amenyamaza. Ikajulisha ya kwamba kinachofanyika msikitini ni kitu chengine na alichokiona mtume akikifanya nyumbani rakaa 11 ni kitu chengine. Na ndio maana akasema mtume si Ramadhani si miezi mingine hakuwa akizidisha 11, na Ramadhani peke yake ndio ina tarawihi, miezi mingine haina. Tukajua kwamba kinachoongelewa hapa ni kitu chingine, wala sio swala ya tarawih. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, ukienda katika Al-Haramain Ash-Sharifain, ukienda Makka, mpaka leo tunavyozungumza, swala ya tarawih ni rakaa 20 katika haram tukufu. Anasema mwenye kitabu, wa kama huwa ma'lumun anna adada salati tarawih fi albayt alharam 20 rak'a. Ni rakaa ngapi? 20. Wala yunkiru hadha aladad ahadun min alulama almu'tabarin, na hakuna yoyote katika wanazuoni wanaozingatiwa anayesimama kusema 20 sizo, ni 8. Hakuna mwanachuoni hata mmoja anayezingatiwa aliyesimama kusema maneno hayo. Na sisi kile ndio kielelezo chetu, qudwatuna alharamain sharifain, kielelezo chetu alharamani sharifan ni zile haram mbili tukufu, ndio kielelezo chetu, haram almakki na alharamul madani, zile mbili, na huko rakaa ni 20. Kwa ajili hiyo ndugu zangu, nitaufunga muhadhara wangu huno kwa kusema swala ya tarawih ni sunna kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kutoka kwa makhalifa waongofu. Rakaa ni ngapi? Rakaa ni 20 ndizo zilizopokewa kwao. 3 ndio rakaa za witri, jumla zote zikawa ni rakaa ngapi? 23. Rakaa 11 ni rakaa ambazo Mtume alikuwa akiziswali usiku za witri nyumbani kwake, na ndiyo maana ikawa Ramadhani yaswali hizo Na isiyokuwa Ramadhani pia aswali hizo, kwa sababu ni witri ile rakaa 11. Ikiwa tutaambiwa sio 11 za witri, basi zilikuwa ni 8 za qiyamul layl, yani za tahajjud pamoja na 3 za witri. Kwa hiyo na Aisha hadithi yake haizungumzii tarawih ya rakaa 11 kabisa. Hivyo basi wanaoswali 11 Mungu atawalipa, kwa sababu ibada katika Ramadhani inazo thawabu, inazo kheri, ibada katika Ramadhani inayo malipo. Lakini je, ni tarawihi? La, sio swala ya tarawihi. Swala ya tarawihi ni kando, rakaa 23, na hizo 11 sisi pia twaziswali, lakini twaziswali baada ya swala ya tarawih, twaziswali usiku tukiamka. Mwenyezi Mungu kwa haya tuliyozungumza atubarikie. Mwenyezi Mungu atufungulie. Mwenyezi Mungu atupe ilmu yenye manufaa. Mwenyezi Mungu atuwafikie katika kufuata sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma ajirna minan nari salimin. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.